Hapana, sisi ni polisi jamii kutoka kituo kidogo cha hapo kijiji cha Kwere.
Ndio.
Sijui mmelipa ushuru wa serikali?
Taja haraka haraka matatizo yako.
Mimi hapa
Tawire.
ni maskini wa kutupwa. Mtaalamu, naomba utajiri. Mimi tajiri bilionea. Nimesumbuka sana umaskini. Naomba nisaidie mtaalamu. Nisaidie mtaalamu.
Matatizo yako yamekwisha. Sharti lako ni moja kubwa. Sharti lako ni moja kubwa. Inatakiwa utoe idhini yako. Inatakiwa umtoe mdogo wako kafara. Hutaki kuwa tajiri?
Mdogo wangu.
Uheshimike. Pesa, nyumba, magari, hutaki?
Mtaalamu. Mtaalamu.
Somba wa Sumbawanga. Tawire baba.
Nimekubali.
Umekubali?
Nimekubali.
Yule atamaliza matatizo yako yote.
Maisha yako ni ya shida.
Simba baba.
Matatizo yamekuandama.
Simba.
Unataka kupata mali, unataka kuwa tajiri, ufanikiwe, yote yatawezekana.
Simba. Simba. Simba.
Hapa ndio umekuja kwa Simba wa Sumbawanga, wananitambua. Hata ada ya watoto wako unashindwa kulipa.
Simba.
Inaonekana umeandamwa na matatizo.
Simba.
Na uko njiani kupata matatizo mengine makubwa.
Simba.
Shida yako ni pesa.
Simba.
Umasikini umekuandama.
Simba.
Na umefanya kazi ngumu miaka mingi, mafanikio hakuna.
Ah, ni kweli. Ah, ni kweli. Ni kweli.
Tajika mke wako umtoe kafara. Inahitajika mke wako umtoe kafara ili mambo yako yaende sawa.
Haleluya tutaonana, haleluya tutaonana, tutaonana mbinguni kwa Baba, haleluya tutaonana.
Mungu ameweza kumtoa na Mungu amemtoa. Kwa hiyo jina lake liweze kufanyaje? Kuhimidiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiyo Mungu aliyekuwa amemuumba huyu. Tunaenda kuaga mwili wa marehemu wakati na muda kama huu. Kila mmoja sasa, kabla ya kwenda kuaga mwili, tutatangulia na wale ambaye ni ndugu wa marehemu.
Victor. Mama Victor. Oh. Mama Victor.
Kweli huyu ataweza kazi za ndani kweli?
Wewe, ina maana unafanya mimi nifanye kazi yako hapa ndani?
Tulia nikueleze. Victor.
Ndio.
Nisikilize. Ina maana ulielewa tofauti. Ai. Nadhani ninyi mmeelewa tofauti. Nilieleza hivi, nitawaletea mtu wa kukaa naye hapa.
Kama mfanyakazi.
Hapana. Huyu ni mama yenu mdogo kama mnavyoona. Ndio mami huyu. Masuala yote hapa, vitu vyote vya hapa viko chini yake.
Lakini baba, mama kumbuka mkufa hata miezi miwili yana.
Ah, usinikumbushe machungu ya mama yenu bwana.
Ukimaliza hapo, wewe ukapike, ya mwagilie maua maji. Ulinielewa?
Mama, hapo umekosea.
Ah.
Yaani hapo umeelewa mna sioshe vyombo wala kakaaji kudeki, ndio nikueleze kaka. Vyombo vyoshi kaosha mwenyewe. Umenitoa hapo kazi Kuja kula tu, kujaza tu.
Vyombo utaosha. Vyombo utaosha.
Sioshi.
Na hiyo ni bwege huko ndani litaenda kudeki na litaenda kumwagilia maua na utapika.
Mwenyewe. Sipiki wala sioshi vyombo.
Aile nini?
Eti anakuja eti osha vyombo kama tena kaka.
Kwa nini asioshe? Kwa nini usioshe? Kwa wewe baba kuleta hapa mfanyakazi, umeshaona kwamba sisi ndio
Kumbe amenileta.
Amekuleta mfanyakazi. Sio aje kuleta kwamba eti uje utupikie sisi.
Vyombo vinakuhusu, vinakuhusu, sijui kupika, sijui nini.
Eti sideki. Umesikia wanaongea kwamba kuleta sideki.
Nivuruge.
Wewe mimi nakushindwa.
Eh.
Yuko mwingine?
Ah, ah.
Victor mwanangu. Victor mwanangu. Usifanye hivyo. Kwani utakuwa umekosea.
Mwenye makosa ni baba yako. Huyu mwanamke hana kosa kabisa. Na nitaendelea.